Kwamba mmekuwa mkiomba, but nataka tuingie kwa maombi tukiwa kwa pamoja. Then from there I will teach you, then I will minister to those I'm supposed to minister to. There is something I want to pass across. The book of Psalms number 107, verse 6. Psalms 107, verse 6. Psalms 107, verse 6, the Bible says this. Then I will come to number 1. I will read number 6, then I will come to number 1. Then they cried out to the Lord in their trouble, and he rescued them from their distress. He led them by the straight way to an inhabited city where they could establish their homes. Let them give thanks to the Lord for his loving and kindness. If you come to number 1, it says, Oh, give thanks to the Lord, for he is good, for his compassion, loving and kindness, which endures forever. Let the Redeemer, the redeemed of the Lord say so, whom he had redeemed from the hand of adversary, and gathered them from the lands from which the east and from the west, from the north and from the south. They wandered in the wilderness in a solitary desert region and did not find a way to an inhabited city. Hungry and thirsty, they fainted. In this life, katika haya maisha tunaishi, safari ya mwanadamu ni mrefu. Na ikiwa safari ya mwanadamu ni mrefu, yale ambayo unakumbana nayo kwa njia ama kwa barabara ya imani huwa yanakaa ni mambo ambayo yamejificha. Wana wa Israeli wako katika mji wa Misri, na hapa katika mji wa Misri the children of Israel wameanza kuteseka. Wametolewa pale na mtumishi wa Mungu ambaye ni Musa. Na Mungu anapomtuma Musa hamwambii utaenda kukumbana na desert, hamwambii kuna mahali utapata changamoto. Alimwambia Musa, nimekuita wewe, nimekutuma, nenda ukomboe wana wa Israeli, uwapeleke katika nchi ile niliyoandaa kwa ajili yao. Na wana wa Israeli wakitolewa Misri, mfalme anaambiwa achilia wana wa Israeli waende kumwabudu Mungu wao. Kwa hivyo katika mawazo ya wana wa Israeli waliwaza wakajua kwamba hapa tunaenda kumwabudu Mungu, lakini kulikuwa na madhabahu na kulikuwa na ufalme ambao ulikuwa umewasubiri in the wilderness. Why? Number one is for them to learn there is nothing you can do without the support of God. Ni wao wajifundishe, hakuna jambo unaweza ukafanya bila Mungu. Ndio sababu umesema ya kwamba and the love of God and his mercy and his loving and kindness endures forever. Upendo wa Mungu haujawahi badilika. Ni upendo wa mwanadamu kwa Mungu umebadilika. Mwanadamu hugeuka, lakini Mungu hubaki kuwa Mungu. Akisema nitakubariki, anamaanisha atakubariki. What differs is the time. So number two, God will never work according to your calendar, but according to his calendar. Mungu hawezi kufanya kazi Kulingana na kalenda ya mwanadamu, lakini Mungu hufanya kazi kulingana na kalenda yake ya mbingu. Maana katika mbingu Mungu yuko na kalenda yake. Ikiwa wewe mwenyewe haujifahamu na uelewi, unahitaji uende na majira yako, utapotea. Maana maandiko inasema kitabu cha Mhubiri ya kwamba kuna nyakati na kuna majira. Kwa hivyo ujue kuna wakati wa kujifundisha. Kama leo Mungu alikuja na revelation fulani akanifahamisha mambo ya miaka iko mbele, sio iko nyuma. Kwa hivyo sasa, kwa sababu ni kalenda ya Mungu, my prayer life must change, my fasting must change, studying the word must change. I have to change everything because of what is ahead of me. Na wana wa Israeli walikuwa wanajua, so long as Musa ako mbele yetu na alituambia tunaenda kumwabudu Mungu, hatuwezi pitia magumu. Lakini walikutana na magumu. Maandiko yamesema mlango wa 5, wakawa na njaa, wakawa na kiu. Hata wakati mwingine nasema imemaliza ikisema and they fainted. That means kuna hata wengine wenye walikufa lakini hawakutajwa. Kwa hivyo kufa kwa mwanadamu haifanyi Mungu abadilishe mpango wake, lakini kunyenyekea kwa mwanadamu na kumtafuta Mungu kunafanya Mungu abadilishe mpango wake na aanze kumimina baraka kwako. Ile wakati utakaobadilisha maisha yako uanze kufuata Yesu Kristo, ile wakati utaamua ugeuke, uachane na wanadamu, uangalie juu ya msalaba. The Bible says in number 6, na Mungu atanyoosha mkono wake mwenyewe and they will redeem you. And they cry to God, and the God heard them, and the God redeemed them. May God begin to redeem you. May God begin to redeem your marriage. May God begin to redeem your health. May God redeem your life. May everything begin to change in your life. Hiyo roho inakutesa itolewe. Hata kama umekuwa in the world, unaweza kuwa jangwani kwa muda, lakini usijali. Unaweza kuwa jangwani ya usherati, unaweza kuwa jangwani ya matusi ya watu, unaweza kuwa jangwani ya kuchukiwa na watu, unaweza kuwa jangwani ya laana za watu, unaweza kuwa jangwani ya mambo fulani. But today I pray for all of you. May God redeem you. May He stretch His hand and set you free from every captivity. Unaweza ukawa unamwimbia Mungu lakini unapitia mambo makali. Unaweza kuwa uko mahali fulani, unaweza kuwa unatembea kwa barabara fulani lakini unateseka. No, usiruhusu over. He is stretching his hand. As you cry to God today, God is going to hear you. God is going to listen to you. God is going to operate to rescue you. Najua mbinguni kuna kitu tunaita the rescue team. Rescue team ya mbingu hawezi tuma wakati ambapo watu wanaishi vizuri. Wanatuma wakati kuna emergency, wakati ambapo kila mtu amekugeuka, wakati ambapo kila hali imegeuka. Jehova Shama anaachilia msaada wa mbingu. Na leo hii ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, roho ya Mungu ya msaada wake ishuke kwako na kwa familia yenu, ilete ukombozi kwa nyumba yako, ilete ukombozi kwa mume wako, ilete ukombozi kwa afya yako, ilete ukombozi kwa hiyo biashara, ilete ukombozi kule unakaa, ilete ukombozi popote unatamani neno la Bwana ilete msaada kwako. Sababu ukiwa unaweza muamini Mungu. Wakati ambapo niliona yale niliona usiku, niweza kujua kwamba safari ni mrefu, inahitaji mtu kaweze kuwa, usikumbuke kule umetoka, lakini uangalie kule unaenda. Na Mungu akaniambia katika safari hii kuna watu watashuka kwa hiyo gari na kuna watu watabaki hapo, lakini watakaobaki watapenya kwa anga zingine. I pray for all of you. Wakati wengine wanashuka, wewe panda na usonge mbele. Wakati wengine wanakataa ndoa, endelea na hiyo ndoa ubarikiwe. Wakati wengine wanaacha biashara, biashara zako zibarikiwe na kazi ya mikono yako iinuke, because they cried to God. The children of Israel, they cried to God. Number 3, because they had no another source to help them apart from God. They had no another source to set them free, to redeem them apart from God.
If those are the children of Israel, kama hao ni wana wa Israeli waliyapitia hayo, what about you? Wewe ni kwa nini unawaangalia wanadamu? Wakati mimi nilikuwa nateseka, watu walikuwa wananiangalia, wanasema na huyu mtu anaenda wapi? Lakini ninajua kuna mahali ninaenda, hata sijaanza. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kuna kitu ningewaambia lakini nimekumbuka, Lizi hawezi tuachilia, ametushika tu hivi. Praise the name of the living God. Everything in life, it happens according to the purpose of God. Kuna mambo ambayo nikiangalia Mungu, dada nakwambia ukweli, nikiangalia yale Mungu anatenda, sometimes naangalia nyuma kule nimetoka, and the speed God is moving my life, nasema kweli Mungu ni Jehova. He sent his word to redeem them. Let that word redeem me. Let that word redeem this church. Let that word redeem your family. Let that word set you free. Because the word of God is power. The word of God is fire. The word of God is the anointing. Praise the name of the living God. Wakati unaweza kutembea na Mungu, hakuna kitu cha maana kama kutembea na Mungu. Watu wanaweza kuona kwamba hauna mahali pa kuenda, haujui. Watu wanaweza kutukana. Usipotukana na wanadamu hauendi mahali. Usiponenwa vibaya na wanadamu, Mungu anakuja kukusaidia namna gani? 43:16 and 18. Maandiko inasema ya kwamba, I think it is Isaiah or Psalms. The Bible says ya kwamba do not remember the past things. I think in Isaiah. Right? Do not remember the past, for God will make living water flow in the wilderness. In other words, when the word has come to redeem you, mambo yako yanabadilika, mambo yako yanageuka. Ndio maana uliona mwimbaji mwingine alisema, naona mambo yakibadilika, yabadilika kwa wema wako. Naona mambo yakibadilika, yabadilika kwa wema wako. Hata kama umeishi maisha magumu, my dear sister, my dear brother, there is a time your life to change. Praise the name of the living God. Huh? Kipindi tulikuwa na wale walikuja wakaniacha huko chini. Tulikuwa na benches. Hizo benchi unazipanga hivi, ukienda kuketi inaanguka, unaifuata. And I promise you God one thing. Hata Mungu akiwa ni mtu mmoja nitamhubiria kama watu 100. That is why I don't preach selectively. When I preach, I preach what God has given me. When I give out, I give what God has given me. Maana watu walikuwa wanakuja wanapona. Mtu akishapona anatoka anaenda zake. Nakumbuka dada mmoja alikuja pale akapona kifua. Alikuwa asthmatic for over 10 years. Alipopona kifua, she's a security lady. Akapona kifua akaniambia, "Pastor, mimi na nyumba yangu tutaanza kushiriki pamoja na wewe." Ndani ya moyo nikasema, basi tumekuwa watu wengi, tutaendelea, tutafaulu na tutaendelea zaidi. Lakini kile kilichofanyika sio lile jambo tulilotarajia. Yale tuliyoona sio yale mambo tuliyotarajia. Alienda, but it was not the time of God. The time of God has not yet come. There are more good things God is preparing for us. When you go before God kwa masaa ya maombi, uliza Mungu ni jambo gani ameandaa kwa ajili yako. Anaweza tuma neno la kubadilisha maisha yako. Anaweza tuma neno la ukombozi kwako. Anaweza tuma neno la uponyaji kwako. Praise the name of the living God. There is something God has done to me. When I look at that, I say really God lives. Sometimes unaomba mpaka unafika mahali unasema huyu Mungu ni kama alienda akanisahau.
Kumbe wakati wa Mungu ndio mzuri. Just wait upon God. Hata kama afya yako imeharibika, hata kama unaishi maisha ya mateso, hata kama unahangaika, hata kama unaona maisha haiwezi kubadilika, amini Mungu tu. One day he will send his word and the word will come to redeem you. Because when God sends his word, nothing will be wrong. Kila jambo litafanyika kwa wema wake, maana yeye ako na uwezo. Ni Mungu anaishi katika sifa zake. He sent his word. These people, they had lost hope. But remember that the same Bible says, blessed be the Lord, the God of Israel, from everlasting even to everlasting. And let all the people say amen. That is a prayer. That is a prayer. Wakati unapitia magumu, umeenda kwa Mungu, umwambie Bwana Yesu, nasema na asante kwa ajili ya janga hili na kushukuru, maana uliruhusu litendeke kwangu, na najua kwa hili janga kuna baraka zako. Naomba ufichue baraka zako. Kwa hayo mambo yanakupiga, kwa hiyo distress uko nayo, hapo ndani kuna mambo mazuri. Sasa shetani anatamani uone mabaya, uchukie Mungu. Maana Ayubu angelijua angebarikiwa. Bibi ya Ayubu aliona mabaya ya mume wake, yale anafanyiwa, aliona vidonda, aliona mateso, akasema na huyu Mungu wako yuko wapi? Si umtukane ili wewe akuruhusu ukufe. Ayubu akamwambia, wewe ni mwanamke mpumbavu, nilitoka kwa tumbo ya mamangu nikiwa uchi, nitaondoka nikiwa uchi. Lakini maandiko inasema ya kwamba and God blessed Job double, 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 double. May God do the same thing to you if you remain faithful before him. Your faithfulness before God has changed. Watu hawana imani na Mungu. Kwa sababu watu siku hizi wanataka kuenda kwa waganga. Usiku wa leo niletewa kisima ambacho kilikuwa na maji. Wakati tulikuwa tunachota hayo maji, ilikuwa ni maji safi. Ilipokuwa ni maji safi, then all of a sudden nikabeba ile maji na mitungi, nikapeleka nikawekelea kwa chumba fulani. Then nikasikia sauti ya mtoto akilia. Nikaenda nikaangalia ndani ya kisima, nikapata mtoto amekuwa wrapped vizuri mchanga na analia akiwa ndani ya maji na maji imepita juu yake. Nikajaribu kutafuta kamba na ndugu mwingine, ili yeye ni mwepesi. Nilimwambia wewe ni mwepesi, hata hii kamba inaweza teremka, mimi nitakaa juu, maana mimi ni mzito, nitawafuta niwalete juu. So nikiwa katika hizo harakati, kuna ng'ombe alikuwa amefungwa mahali, nikasema tutoe ile kamba, tutoe na ile ingine, tuunganishe uteremke chini. All of a sudden Mungu akafanya sewage ikapasuka mara moja, na sewage ilipopasuka ikaleta yule mtoto juu. Ilipomleta juu, yale maji yakawa yanasonga chini kwa haraka, nayo maji ya sewage ikafunguliwa kwa haraka, ikajaa. Ilipojaa, yule mtoto akatoka, akatoka kwa ile maji. Mungu akamsafisha, akang'aa na akageuka. Alikuwa mtoto mchanga, akaanza kutembea. I know you cannot understand what that means. But when I looked at that, I said, now I can see kule ninaenda. That is why everybody I work with, I train you to be a fighter. My ministry will never be easy in life. Huduma yangu haitakuwa rahisi. Lazima upigane na majambazi wa kiroho.
Lazima unyang'anye watu kwa shetani kwa nguvu, sababu ile maji iliyoachiliwa, yale maji kusudi lake ni kuua yule mtoto, lakini mtoto akufa. Ile kisima tulikuwa tunatoa maji ilikuwa safi, lakini sewage imeshaingia. That means a lot. That means a lot to me. Kwa hivyo wakati Mungu ametuma neno la ukombozi kwako, hata kama wanaweza geuza your environment igeuke ikae mbaya kwako, haitakaa mbaya. Hapo Mungu atakutoa, atakusafisha, atakung'arisha na atakupandisha mbele yao. I pray for all of you in the name of Jesus Christ. Wewe unaingia kwa haya maombi, maombi yako yajibiwe na yafuatane na baraka za Mungu. Amen. They are changing the environment. They are contaminating this environment. But God will redeem the people whom He loves in this environment. Amen. Niliwaambia kwamba nilipewa kanisa kubwa sana sehemu za Lodwar. Kila kitu, everything imeshughulikiwa. Mpaka gari ya kusafiri, mpaka transfer. They told me transfer haina shida. We can talk, we have power, we can talk. And they said akitoka hapa akienda pale, anaenda pale akiwa mtu mkubwa zaidi. Praise the name of the living God. Just you imagine mtu atolewe kuwa mwalimu, hajafundisha miaka mingi, aenda apewe akuwe principal. But all those I said no, let me follow God. Hata kama unaweza onyesha mambo mazuri wakati ambapo unajua kwamba your God is just, fuata huyo Mungu, mtegemee huyo Mungu katika wakati wake, God will redeem you. So ninaomba kila mmoja uinuke kwa miguu yako, uingie kwa maombi asubuhi ya leo. Enda mbele za Bwana, nena na Bwana, zungumza na Mungu. Zungumza na Mungu. Masaa yetu si mabaya, masaa yetu ni mazuri. Ingia mbele za Mungu, tafuta Mungu. Bwana Yesu, Mungu mwenye uwezo, nguvu na mamlaka na utawala, tumekuja mbele zako asubuhi ya leo, tunasema asante. Tunashukuru kwa neema, tunashukuru kwa kibali, tunashukuru kwa uwezo. Yesu Kristo, ni nani kama wewe, wewe ambaye unastahili sifa na ibada? Tuko mbele zako, tunakuinua Bwana Yesu. Wewe Mungu ambaye Bwana Yesu unaishi milele, jina lako litukuzwe humo ulimwenguni, jina lako litukuzwe kule mbinguni. Baba, tuko chini ya miguu yako, ninasema Baba unastahili leo hii, sifa na ibada ni zako milele dadi. Ninakuinua, ninakushukuru mwana wa Mungu, ninasema asante maana unastahili, sifa na ibada ni zako milele Baba. Mapenzi yako yafanyike ulimwenguni na kama vile yanafanyika humo duniani. Yesu, wewe ni Mungu mkuu zaidi. Baba, tunakushukuru, tunakuinua dadi. Nasema asante kwa neema yako, nasema asante kwa kibali chako, nasema asante kwa uwezo wako, nasema asante kwa mamlaka yako, nasema asante maana wewe ni Mungu mkuu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, wewe ukainuliwe milele, sifa na ibada ni zako milele Baba. Ninaliinua jina lako milele, ninasema Yesu wewe unastahili, ninasema Yesu wewe unatosha, ninasema Yesu wewe mfalme wa falme, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe unabaki kuwa Mungu wa juu, matendo yako ni mazuri Baba, unabaki kuwa Mungu ambaye mfalme, kila madhehebu yanakuinamia Bwana Yesu. Wewe ni Mungu ambaye Bwana unawapenda watu wako, hata walio chini ni wako Baba, hata walio juu ni wako Jehova. Jina lako liinuliwe milele Baba. Wewe ni Mungu mfalme, unatawala. Mbingu na nchi ni sehemu yako, mbingu na nchi ni mali yako. Wewe Bwana ni nani kama wewe? Jehova Shama uinuliwe milele, Jehova Shama utawale milele, Jehova Shama uinuliwe milele. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Baba. Ninakuinua, ninakushukuru leo hii, nasema asante kwa neema yako Yesu mwana wa Mungu, katika masaa kama haya na majira ya Yesu mwana wa Mungu, katika ibada hizi Bwana Yesu, Mungu wa ajabu, Mungu wa neema, the Abrahamic Stand Cross Border anointing, ninaomba katika jina lako Baba, tembea na watu wako milele Yesu.
Ninaomba kwa jina lako Baba, tawala maisha ya watu wako milele. Najua kwamba Yesu mwana wa Mungu, wewe ni Jehova Shama Baba, wewe ni Mungu ambaye unatawala Yesu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Baba. Ni nani aliyekuwa kama wewe Baba? Yesu mwana wa Mungu, wakati Danieli maombi yake yaliweza kuzuiliwa, ni nani Bwana angeweza kumkomboa? Ni nani Bwana angeweza kumuinua? Ni nani Bwana angeweza kumtoa katika aibu hiyo? Najua kwamba Yesu mwana wa Mungu, tunakuinua, tunaliabudu jina lako. Wewe ni Mungu na wewe ni Bwana Baba. Ninakuinua asubuhi ya leo Yesu, ninakuinua asubuhi ya leo Jehova. Wakati mambo yanabadilika Baba, Yesu ni wewe tu mfalme, yanabadilika kwa ajili ya wema wako. Enzi na mbingu Bwana tunakuabudu, hata mbingu inakuinamia masaa kama haya. Yesu mwana wa Mungu, wazee 24 wanabaki mbinguni wenye kuabudu Bwana, hata Enoki wako juu mbinguni anakuabudu Yesu. Roho ya Abrahamu Yesu Kristo iko pamoja nawe, unamwabudu Baba. Yesu mwana wa Mungu ni wewe tu, wewe ambaye ulikuja ukakomboa Shadraka, Meshaki na Abednego Bwana, hata wakati wamekana kuabudu miungu, Yesu ulibaki kusimama pamoja na wao. Ninakuabudu, ninakuinua Jehova Shama, ninakuabudu, ninakuinua Jehova Jire, ninakuabudu, ninakuinua Jehova Nisi. Wewe ni Bwana na wewe Mungu Bwana Yesu, usiyechelewa na usiyeshindwa, wewe ambaye unatuma msaada Bwana kwa wakati ambao unastahili Baba. Tumekuja mbele zako asubuhi ya leo, jina lako litukuzwe na liinuliwe milele. Wewe ni Bwana wa mabwana Jehova Shama, wewe ni Mungu unastahili kuinuliwa Jehova. Ni nani kama wewe Baba? Wakati wote tuko mbele zako Jehova, wakati wote tunakuinamia Jehova. Wewe uliyeumba jua na mwezi Baba, jua na mwezi ni mali yako Baba. Yesu mwana wa Mungu, ukaweka mwezi iweze kutawala usiku Jehova, hata nyota zingine ziko Yesu Kristo, lakini ukateua nyota moja Baba ambayo ni jua Yesu mwana wa Mungu, ambayo inaweza kuwaka na kung'aa katika majira ya pande zote, my Father, east west and west. Bwana Yesu unazidi kutawala, Bwana wa mabwana, ninakuinua Yesu mwana wa Mungu, mbele zako tunanyenyekea leo hii, mbele zako Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunakutamani Baba, maana ni wewe. Hakuna Mungu mwingine mwenye uwezo, hakuna Mungu mwingine mwenye enzi, hakuna Mungu mwingine mwenye maarifa, hakuna Mungu mwingine mwenye hekima. Wewe ukampea Sulemani hekima, ni nani angelinganishwa pamoja na wewe Yesu mwana wa Mungu? Hata wakati ambapo Yakobo Bwana Yesu aliiba mfalme, oh my Father, urithi wa miguu yake Baba, Yesu uliweza kumbariki Baba na akaweza kuwa mtu mkuu Jehova, na ukamfanya taifa barikiwe Bwana Yesu. Majira yako hayaeleweki Bwana Yesu, tabia yako haieleweki Yesu mwana wa Mungu. Ninakuabudu, ninakuinua masaa kama haya. Wewe Yesu ambaye mpelelezi wa kweli, wewe Yesu ambaye unatawala maisha ya watu wako, wewe Yesu ambaye unatawala kila maeneo, wewe Yesu ambaye uligeuza mafalme hata maji yakawa divai Bwana Yesu katika harusi ya Kana ya Galilaya. Yesu, ni kini hauwezi badilisha Bwana Yesu katika maisha ya watu wako Baba. Wanakulilia masaa kama haya, wanakulilia kwa ajili mfalme ya maisha yao, wanakulilia kwa ajili ya biashara. Ni biashara gani huwezi ukabadilisha Bwana Yesu? Wewe ambao uliwabariki Yesu mwana wa Mungu, ukamwambia Yohana Bwana Yesu, hata kama Yesu Kristo mwana wa Mungu, wakati ambapo Bwana Yesu mfalme, wewe ni Mungu ambaye Bwana Yesu alipokuwa anabatiza na maji Baba, ukamfahamisha ndani ya Roho Bwana Yesu ya kwamba wewe unabatiza kwa njia ya Roho na moto. Ninaomba kwa jina lako Bwana Yesu, najua kwamba sisi tumekutenda mabaya, sisi wote tumekutenda maovu mbele zako Baba, usiweze kutuhukumia leo hii. Tunanyenyekea chini ya kiti chako cha enzi, tunaomba msamaha mbele zako Baba, tunaomba msamaha mbele zako Daddy, hata wakati ambapo tunanena vibaya, hata wakati ambapo tunazungumziwa vibaya, hata wakati ambapo watu wanatuchukia mfalme Baba, ninaomba ya kwamba neema yako itoshe katika jina la Yesu Kristo. Neema yako na kibali itawale Yesu. Wanaokuja mbele zako Baba, unasema ya kwamba utafungua malango na hakuna mwanadamu atakayefunga malango hayo. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa neema na kibali yako ikaweze kutulia juu yao. Wabariki wale akina mama, bariki ile familia, bariki wale watu wa kike, bariki wale watu wa kiume. Wengine wanaomba Bwana Yesu wakati wameishi kwa uchungu, wengine wako na madeni wameshindwa kulipa. Ninaomba kwa jina lako Baba ukaweze kuondoa hiyo madeni. Wengine wanaishi kwa uchungu Baba, wengine wanaishi kwa mambo ya loan, Wanahangaishwa Bwana Yesu, ninaomba ufungue mlango wa baraka, ninaomba Bwana wabariki milele. Wengine wanalia vitanda za hospitalini, wengine vitanda za nyumba zao, wengine wanalia wako na uchungu kifuani, wengine wanalia wako na uchungu wa mwili, wengine wanalia wako na tatizo la utasa. Ni kimoja wanaweza kubadilisha Baba. Ninakuinua Yesu mwana wa Mungu, Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Wewe ni Jehova Shama, Jehova Jire. Ninakuabudu Bwana wa mabwana katika ibada ya siku ya leo. Ninainua mbele zako Jehova katika ibada ya siku ya leo. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Ninaomba mimi nikashuke Baba, lakini wewe ukaweze kuinuliwa. Ninaomba mimi nisionekane Yesu, lakini wewe ukaweze kuonekana. Wabariki wote akina mama, wabariki wote vijana Baba, wote wanarika wa kiume na kike, hata wakati wa shule zinafunguliwa, ninaomba Bwana ukaweze kuwatawala. Wengine wanaingia vyuo vikuu, hawajui wataanzia wapi Baba. Ninaomba msaada wako watafute, ninaomba neema na kibali kwao. Wengine wanahangaika na mambo hawajui, ninaomba Bwana wafungulie milele. Ninaomba Yesu watende mema. Nani kama wewe mwana wa Mungu? Baba Simba wa kabila la Yuda, ninaomba ukatawale maisha yao Yesu kwa moto wako Baba. Ninaomba ushuke kwa maisha yao, kila ibada mikononi mwako, ibada mfalme ya Tuesday na iachilia mikononi mwako, ibada ya maombi ya Jumatano katika my Father Realms of Fire and the Presence of God, ninaomba Bwana ikaweze kuwa mikononi mwako. Ibada ya siku ya leo Baba, ikiwa ni siku ya Thursday, Yesu ninakuabudu, ninakuinua. Hata siku ya kesho na kesha Bwana, hata na ibada yote ya siku mzima naileta mikononi mwako Daddy, hata siku ya Jumamosi mikononi mwako, siku ya Jumapili mikononi mwako. Ni nani aliye na uwezo wa kubariki? Ni nani aliye na uwezo wa kuwainua? Wewe ambaye unaachilia mvua kwa wazuri na wabaya, Bwana Yesu, wewe ni mtawala wa mbingu na nchi, uabudiwe na ukainuliwe milele. Wewe ambaye hauhesabu mabaya ya watu, Jehova, ni nani kama wewe? Ninakuinua Yesu mwana wa Mungu, uinuliwe, uabudiwe milele. Wewe unafichua mambo mengi Baba yaliyo kwa siri za watu Baba, ninakuabudu, ninakuinua Yesu, ninasema wewe unastahili Bwana. Mambo haya unafanya Bwana Yesu ni kama unakaa na upendeleo, lakini Bwana ninajua kwamba katika majira yako Bwana Yesu, rehema na neema ni zako Bwana, fadhili zako ni za milele Yesu. Ninaomba utawale majira haya, ninaomba ukaonekane kwa watu wako, ninaomba ukabariki familia, ninaomba ukabariki hiyo ndoa, ninaomba ukabariki biashara, ninaomba ukabariki maisha yao. Wengine Bwana Yesu wanaishi kwa uchungu, wengine wamenyang'anywa mali yao, wengine wamenyang'anywa nyota zao. Yesu, ni nani ako na uwezo wa urejesho isipokuwa ni wewe tu Yesu? Wewe Simba wa kabila la Yuda, wabariki watu wako milele, watawale Bwana Yesu milele, nguvu zako zishuke kwao Baba. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Wengine tulikuwa tunalia, wengine tulikuwa na magonjwa, lakini Bwana wewe ukatuponya. Wengine tulikuwa na shida mbalimbali, tukakuona wewe Jehova Shama, unabaki kuwa Mungu wa kweli, unabaki kuwa tumaini, unabaki kuwa Mungu wa urejesho, unabaki kuwa jemedari wa uzima, unabaki kuwa kimbilio, unabaki kuwa Jehova Shama, unabaki kuwa Jehova Jire, unabaki kuwa jemedari wa uzima. Ninakuomba kwa jina lako Baba, ninakuomba kwa jina lako Yesu. Baba, ni mpaka lini watoto wetu watalia wakiomboleza ndani ya pombe? Wengine wanaishi kwa mihadarati, wengine wanaishi ndani ya usherati na ushirikina, wengine wanaishi kwa shida na taabu. Yesu, ni mpaka lini my Father? Tunazika watoto wetu tukiangalia, ni mpaka lini Jehova Shama? Baba, ni mpaka lini Mungu wetu? Wewe Mungu ambaye unatawala mbingu na nchi, ninakuabudu, ninakuinua masaa kama haya, majira ya Yesu mwana wa Mungu, ninaomba ukatume neno Bwana Yesu likaweze kukomboa mji huu Bwana, likaweze kukomboa kaunti hii, likaweze kukomboa nchi hii Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Jehova Shama Bwana Yesu, ninakuabudu Mungu wangu uliye mbinguni, ninakuinua milele Baba, ninaliinua jina lako Bwana, ninasema katika majira kama haya Yesu, ninakuita masaa kama haya Yesu, ninakualika masaa kama Mungu katika shamba lako kuna magugu Bwana Yesu, lakini watenda kazi ndio wachache. Yesu mwana wa Mungu, ni nani huyo? Alikuja usiku akapanda magugu. Hayo magugu ninajua Bwana Yesu unayafahamu wewe Bwana Yesu. Baba, yaondoe katika maisha ya watu wako. Ninaomba kwa jina lako Ebeneza, wewe Mungu ambaye unatawala Bwana Yesu, hata kama kuna miungu Ya bahari, hata kuma kule the poles of Asherah. Najua kwamba Bwana uko na uwezo. Wewe ambaye ulimgeuza Elijah, wewe ambaye ulimbadilisha Gehazi, Yesu mwana wa Mungu ni wewe tu. Hata wakati kuna watu Bwana Yesu wanafuata wengine nyuma yao Baba, wengine mfalme wanasapa usiku na mchana, wengine wameweka katika dharura lao, wengine wameweka katika vioo za uganga, wengine wanatafutwa na wachawi na waganga, lakini Bwana Yesu nakuomba leo hii amani yako ishuke kwao Bwana Yesu, ulinzi wako ushuke kwao Bwana Yesu. Yeyote ambaye ni mchawi Baba, yeyote ambaye ni mganga Bwana Yesu, pamoja mfalme na nguvu zake zikamatwe na zing'olewe milele katika jina la Yesu Kristo. Wewe Bwana unaishi milele Baba, wewe ambaye unatawala milele Bwana Yesu, ninakuinua kwa neema yako, ninakuinua kwa kibali chako. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ninaliabudu jina lako Baba, wewe ambaye unastahili sifa, wewe ambaye unakaa katika enzi zako. Yesu, ni nani kama wewe Bwana? Hausinzii na ulali na uchoki, unawapenda watu wako Bwana Yesu, hata wakati wanafanya mabaya Baba, unabaki kuwa Mungu wao Bwana, hata wakati wanafanya uuaji Yesu, wengine wana afya mema, lakini bado Mungu unawapenda. Yesu, wengine wameua wenzao, lakini bado wewe unawapenda. Yesu, kuna wengine sahihi wanaomboleza kifo cha watu wao. Yesu mwana wa Mungu, wote unawapenda. Ni jambo gani hili huwezi ukafanya? Ni jambo gani hili huwezi ukatenda? Jehova Shama, ninakuinua masaa haya. Jehova Shama, ninakuabudu milele. Yesu mwana wa Mungu, bali ni wewe, na kweli Bwana wewe ni Ebeneza, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega Baba. Ukawaambia wana wa Israeli ya kwamba Bwana Yesu mfalme, hawa watesi wenu mnaowaona, hawa Misri mnaowaona, hamutawaona milele kamwe, hamutawaona tena leo hii. Ukawaambia wana wa Israeli, Yesu mwana wa Mungu umewapa Musa akaweze kuwaongoza Bwana Yesu. Ninajua Jehova Jire, ninajua Jehova Shama, hata wakati wa kupita kwa bahari ya Shamu, Yesu mwana wa Mungu ulishuka kwao, bahari ikageuka wakapita Bwana Yesu. Ninaomba maovu na milima Baba ikaondolewa kwa watu wako. Ninaomba kwa jina lako Bwana Yesu ukaachilie neema na kibali Bwana Yesu mwana wa Mungu, ni nani kama wewe Baba? Wewe ambao unasababisha mito na maji yaliyo na uhai yanateremka ndani mfalme ya desert. Ninaomba kwa jina lako Ebeneza, katika maisha ambayo yameshindwa na ukame, katika maisha ambayo Bwana Yesu yamebaki kuwa maisha ya kutosonga mbele. Yesu, ni nani yule alitoa nywele ya moto? Ni nani yule alienda kwa kinyozi Baba akachukua nywele ya huyu dada, akachukua nywele ya huyu mama, akachukua nywele ya huyu mzee? Ni nani yule alimvua viatu zake? Ni nani yule alimtenda maovu? Ni nani yule alimfanya mazingaombwe? Yesu mwana wa Mungu, najua ni wewe uliye na uwezo wa urejesho tu, mkono wako sio mfupi Baba. Yesu mwana wa Mungu, ninakuabudu. Jehova Shama, achilia neema. Bwana Yesu, achilia kibali. Bwana Yesu, achilia nguvu, mamlaka. Bwana Yesu, achilia utawala. Bwana Yesu, achilia ushindi wa milele. Wengine waliotamani maisha mema wanabaki wakiwa wanalia Bwana Yesu. Baba, ni mpaka lini wataomboleza? Maana wewe ni Mungu mkuu, maana wewe ni Mungu unayeweza. Ninakuabudu Jehova Jire, ninakuinua Jehova Shama, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ambaye unatawala mbingu na nchi, na mamlaka na uwezo yako kwako. Wewe ambaye unasema Bwana Yesu, lile ambalo limefungwa duniani hata mfalme humo ulimwenguni pia limefungwa. Jehova Shama, ninaomba leo hii Bwana Yesu ukavunje kila kufuli, ukavunje kila minyororo, ukaondoe watu wako Baba katika kila jela ya maisha, ukaondoe watu wako Baba katika kila jela ya mahangaiko. Wengine wanabaki kwa ndoa za marumbano, ninaomba ukalete amani. Wengine wanaishi mfalme maisha ambayo hawaelewi, ninaomba wape hekima na maarifa, maana watu wako wanaangamia kwa kukosa hekima na maarifa. Achilia maarifa na hekima kwao, achilia hekima na maarifa kwetu Yesu, kaweze kutulia mfalme, maana wewe ndiye mwalimu wa kweli. Yesu mwana wa Mungu, ninakujua, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Popote ambapo ulienda Bwana Yesu, wewe ulitenda mabaya, ulitenda mazuri yote Bwana Yesu, hakuna mabaya uliwahi tenda Baba. Mabaya yote yaliyonenwa juu ya watu wako, ninaomba Yesu kaweze kuyageuza, magumu ya kila njia uyatoe. Yesu, ukawabariki akina mama, ukabariki vijana na wazee, ukabariki wanarika Baba, ukabariki viongozi wa maeneo haya. Ninaomba ukatawale Yesu mwana wa Mungu, neema na kibali juu yao, neema na kibali juu yao. Ni nani aliye kama wewe Yesu? Ni nani mwenye uwezo na nguvu Baba? Yesu, tunakuabudu, tunakuinua Baba, ni wewe tu Mungu wa milele. Uinuliwe mfalme Jehova, uinuliwe Yesu mwana wa Mungu. Tunajua ulimgeuza Paulo aliyekuwa hafai mbele zako, aliyekuwa muuaji Baba, Aliyekuwa ananyonga watu Bwana Yesu, aliyekuwa anajulikana vibaya, aliyekuwa anafanya unachizi Bwana, lakini Bwana Yesu ulimrehemu. Ninaomba ukawarehemu watu wote wabaya na waovu katika maeneo haya. Yesu, walete, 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 walete wote waliokataliwa. Yesu, walete, walete, walete wote waliokataliwa Baba, wote waliotupwa Mfalme, wote walioonekana kuwa wabaya. Yesu hakunituma maeneo haya kwa ajili ya watu walio wazuri, ulituma kwa hao wabaya, hao ambao wanafanya ukahaba, hao ambao ni wa mihadarati, hao ambao ni watenda maovu. Yesu mwana wa Mungu, walete, walete, walete akina mama, walete, walete, walete Bwana, walete, walete akina mama, walete, walete hao vijana, walete, walete hao wanarika kutoka kaunti zote 47, walete, walete Bwana Yesu. Wengine wanaomboleza leo hii, nimekuona ukiunganisha familia, nimekuona ukileta amani, nimekuona ukitawala milele. Ni nani aliye kama wewe Baba? Wengine wetu tulikutenda mabaya, wengine wetu tulikuwa waasi, wengine wetu ulitupata Bwana Yesu tukiwa tumekata kauli ya kuwa majambazi sugu, lakini Bwana Yesu ukatuokoa. Leo hii umetufikisha hapa kwa moto huu Bwana Yesu. Geuza maisha yetu Baba. Wengine wetu Bwana Yesu ulituondoa juu ya kamba tukiwa tunajinyonga Bwana Yesu, ukatupa kibali mbele zako. Yesu mwana wa Mungu, usituachilie. Najua kwamba Baba unaweza. Wengine wetu Bwana Yesu ulituokota kwa dustbin, tulikuwa tumetupwa na watu, tulikuwa tumekataliwa Baba, tulikuwa dumping site, tulikuwa machukizo machoni mwako Baba. Ninaomba Yesu mwana wa Mungu, ikiwa tumefika mahali hapa bado Bwana utawale milele. Ikiwa tumefika mahali hapa bado Mungu utembee nasi. Ninaomba katika safari hii Yesu uweze kutushika mikono, Yesu uweze kutembea Mfalme, hata kama safari ni ngumu. Najua kwamba Bwana Yesu hautawahi choka nasi, hautawahi choka na hii ndoa, hautawahi choka na hii maisha, hautawahi choka na hii biashara, hautawahi choka na hii maisha. Yesu unaweza kutembea nasi hata kama Bwana Yesu macho yetu yamepofika. Ninajua kwamba Baba utaachilia macho mapya, utaachilia hekima mpya, utaachilia nguvu mpya, utaachilia mamlaka mapya, utaachilia uwezo wako. Ninaomba kwa jina lako Baba, hekima na maarifa Bwana ishuke juu yetu milele. Hata kama leo hii Bwana Yesu tunaonekana tuko ndani ya giza, najua nuru yako itang'aa Baba, itakomboa watu wako Baba, maana nuru yako ni mwangaza. Najua kwamba Bwana Yesu wewe hakuna mwingine wa kulinganisha na wewe, maana Bwana ni wewe tu unawapenda wabaya na waovu. Yesu mwana wa Mungu, na kuabudu milele Baba, hata wakati ambapo Bwana Yesu, wakati mfalme hakuna replacement, najua unakosa replacement mbele zako, najua kwamba unaabudiwa milele. Yesu mwana wa Mungu ni wewe tu unaondoa kila dhambi Bwana Yesu, unasafisha watu wako Bwana, wanang'aa kama pamba Baba. Ninakuinua milele Yesu, ninakuabudu milele Baba. Watu wote tunakutegemea, mbele zako tunakuangalia, mbele zako tunakuhitaji, mbele zako tunanyenyekea, mbele zako tunapiga magoti, mbele zako tunakutafuta. Ni nani aliye kama wewe Baba? Yesu, wewe mwana wa Mungu Baba, wakati watu wako wanasafiri hapa na pale, hapa na kule, Bwana Yesu, ninaomba kwa wape ulinzi wako, ninaomba kuweze kutawala. Yesu mwana wa Mungu, yeyote ambaye ni mchawi na mganga katika maeneo ya Baba, ninaomba akamatwe vile Elima alikamatwa, ninaomba akose macho, ninaomba akose mdomo wa kunena katika jina lako Bwana Yesu. Baba ni wewe tutumaini, Yesu ni wewe tutumaini, Mungu ni wewe tutumaini, Baba ni wewe tu mfalme, sina mwingine nitakayetorokea. Wanadamu mfalme Baba wanaweza wakakuacha Bwana Yesu, lakini unabaki kuwa Mungu, unabaki kuwa Mungu wa kweli. Ninaomba ukamimine mafuta, ukamimine roho yako Baba juu ya watu wako Bwana, roho ya kutabiri, roho ya unabii, roho ya ualimu, roho ya uinjilisti, roho ya counseling, roho ya kunena kwa ndimi, ukaachilie neema na kibali. Ni wewe tu Bwana Yesu, wote waliokutamani mbele zako Bwana Yesu, Baba uliweza kuwainua mbele zako Bwana Yesu, Baba uliweza kutembea na wao mbele zako Bwana Yesu, uliweza kuinuka na wao mbele zako Bwana Yesu, uliwabariki na baraka Yesu, ukampa Hana Baba Yesu mwana wa Mungu, ukampa mtoto Samueli ambaye alikuwa wa baraka katika maisha ya Hana Baba Yesu aliyekuwa tasa. Ninaomba kwa jina lako, wengi wetu Bwana Yesu tumekuwa watoto Bwana Yesu, tumekuwa watoto Bwana Yesu, tunahangaika Baba, lakini najua leo hii Baba unaenda kufungua, unaenda kuondoa Bwana Yesu hiyo makosa yote Bwana Yesu, mila na desturi Bwana Yesu, zote zikaweze kuondolewa milele. Neema na kibali chako Baba ikaweze kushuka kwa watu wako Baba, ninakuomba siku ya leo Baba, ukaweze kushuka kwa watu wako, ukaweze kuwatawala milele. Baba, ni wewe tu Yesu mwana wa Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Uabudiwe na uinuliwe, uinuliwe milele Baba. Wewe ni Mungu ambaye Bwana Yesu, ninaomba mapenzi yako Baba yatendeke mbele za watu wako. Ninaomba Bwana Yesu, hata kama mapito haya yamekuwa mengi Bwana Yesu, hata kama mapito haya yamekuwa ya kilio Baba Yesu, tusiwe wazi mbele zako, upigane kwa ajili yetu, upigane kwa ajili ya wao, upigane hizi vita Baba, upigane kwa ajili ya familia. Ninajua kwamba Bwana Yesu, vile ambavyo tumezaliwa, vile ambavyo tunaishi, vile ambavyo tunakaa, vile ambavyo tulivyo, ninakuomba Bwana Yesu, tawala, tawala Ebeneza, tawala maisha yetu leo, tawala, tawala Ebeneza, tawala maisha yetu leo, tawala, tawala Ebeneza, tawala maisha yetu leo, tawala, tawala Ebeneza, tawala watoto wetu leo, tawala, tawala Ebeneza, tawala kila mahali Jehova, tawala, tawala Ebeneza, tawala wake zetu leo, tawala nyumba zetu leo, tawala Mungu wangu leo. Kamata kila nyoka Baba, kamata kila panya Bwana Yesu, kamata kila paka Baba, wote wa kimapepo wakamate juu ya anga, kamata kila umbo Bwana Yesu katika nyumba zetu Baba, kila roho pelelezi, kila roho chunguzi, kila roho wa mateso, kila roho wa kilio, kila roho wa uchungu, kamata, kamata na uondoe katika jina lako Baba. Nakemea kila roho, ninaondoa kila roho, nakemea kila machukizo, naondoa kila machukizo. Najua tulipozaliwa ni kwa ajili yako Baba. Yesu ni nani huyo amepanga mabaya kwetu? Yesu ni nani huyo ananena mabaya kwetu? Yesu ni nani huyo anayetenda mabaya kwetu? Inaomba Bwana Yesu, yote yaliyonenwa yageuze, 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 yawe ya baraka kwetu, yageuze, yageuze, yawe ya baraka kwetu, yageuze, yageuze. Yesu mwana wa Mungu, yageuze, yageuze. Wewe Jehova Shama, yageuze, yageuze. Wewe Bwana Yesu, jemedari wa uzima na kuinua Ebeneza, jemedari wa uzima na kuinua Mungu wangu, jemedari wa uzima na kuinua Jehova Shama, katika jina la Yesu. Baba yangu uabudiwe katika jina la Yesu. Baba yangu uinuliwe. Najua ya maisha si yangu Bwana Yesu, tuma neno tu Baba, tuma neno moja moja, tuma neno moja Baba, tuma neno moja Baba, tuma neno moja Baba, tuma neno moja Baba, tuma neno moja Bwana Yesu, katika maisha yangu, katika maisha haya, maisha ya watu wako, katika kanisa hili. Wewe Bwana Yesu, Mungu wangu nakuomba, tawala, tawala Bwana, tawala, tawala Yesu, tawala, tawala Bwana, tawala, tawala Bwana, tawala, tawala Yesu, tawala, tawala Bwana, tawala, tawala Bwana, tawala, tawala Yesu, tawala, tawala Ebeneza, katika jina lako Baba ninakuabudu, katika jina lako Yesu ninakuinua, katika jina lako Baba uinuliwe. Nani kama wewe, tawala wa uzima? Nani kama wewe, mlinzi wa ukweli? Nani kama wewe, ewe Jehova Shama? Nani kama wewe, kimbilio wa ukweli? Nani kama wewe, ewe Mungu wa ukweli? Bwana uabudiwe, Jehova uinuliwe katika jina lako. Tuko mbele zako o Baba, ninakuabudu o Mungu, ninakuinua Jehova Jire, Baba ninakuinua wewe Mungu wangu, Baba ninakuabudu wewe Mungu wangu, Yesu ninakuinua wewe Mungu wangu, wewe ni kimbilio, jemedari wa uzima, Baba ninakuinua wewe ambaye Bwana Yesu unaona Bwana Yesu katika majira yote unabaki kuwa Mungu, katika majira yote unabaki Jehova Shama, katika majira yote unabaki kuwa Ebeneza, katika majira yote hakuna mwingine tena, katika majira yote Baba unatupenda, katika majira yote hakuna mwingine Bwana, sote tunakuinamia, kofia tumevua Yesu, tukuabudu. Ni nani kama wewe? Ebeneza, Ebeneza, wewe Bwana Yesu ninakuabudu milele. Wewe Mungu wangu unatawala milele. Maovu yote Bwana Yesu Baba unayabadilisha. Yesu ninakuomba katika jina lako, naomba utawale, naomba utawale, naomba utawale, naomba utawale, naomba utawale katika jina lako o Yesu mwana wa Mungu, katika jina lako o Baba nikuone katika jina lako e Mungu nikuone katika jina lako e Baba nikuone katika jina lako o Yesu nikuone, kanisa likuone, o nyumba zikuone, o boma zikuone, o maisha yakuone. Wewe mwana wa Mungu Baba ninakuomba, oleta neema yako, oleta neema yako, ogeuza Bwana Yesu yote mabaya Baba, geuza hizo laana zifanyike baraka, ogeuza hizo laana zifanyike baraka. E Bwana, Nimekuona, e Mungu, nimekuona. E Yesu mwana wa Mungu, ni wewe tu Bwana Yesu, wewe ambaye unaponya, unaondoa kansa, wewe ambaye unaponya, unaondoa ukimwi, wewe ambaye unaponya, unaponya magonjwa, unaponya paralitiki, wewe ambaye Bwana Yesu unawaita watu, unawapea neema, unawapea kibali. Hata siku ya leo wapeana kibali kwa watu wako leo hii, wapeana kibali. O Mungu wa neema, e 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 kila mwiba Bwana Yesu ulio ndani Bwana Yesu, ndani ya mioyo yetu, kila mwiba Bwana Yesu, wa mwiba wa uchuki, e mwiba wa matusi, wa mwiba wa Brazili, Yesu mwana wa Mungu, inaomba ukaiondoe, inaomba ukang'oe kwa jina lako Baba, kwa neema yako Bwana Yesu itawale maisha yetu, kwa neema yako Yesu itawale maisha yetu. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Wewe unastahili sifa na ibada. Yesu mwana wa Mungu, e Baba ninakuabudu. O Yesu mwana wa Mungu, e Baba ninakuinua. Nani kama wewe? Yesu mwana wa Mungu, o mwalimu wetu, ni nani kama wewe? O nabii mkuu, ni nani kama wewe? Mfalme wa falme, ni nani kama wewe? Mtawala wa tawala, ni nani kama wewe? Unatawala mbingu, unatawala nchi, unatawala kila mahali. O Yesu mwana wa Mungu, tawala, tawala Baba, tawala, tawala Yesu. Ni nani kama wewe wakati wa kusafiri? Ni nani kama wewe wakati wa mfalme, wa kutembea mfalme? Ni nani kama wewe usiku na mchana unabaki kuwa Bwana, usiku na mchana unabaki kuwa Mungu. Yesu wewe tu, wewe tunakuinamia, mataifa yote yabaki mbele zako, wakati wa kiu, wakati wa kuteseka, wakati wa njaa. O Yesu mwana wa Mungu, Baba unaleta chakula. Wewe mwana wa Mungu ulimulisha Elisha kwa kutumia kiroho, akapeleka nyama, akapeleka chakula kwa wana wa Israeli wakiwa jangwani, ulileta mana. Ni nani Bwana Yesu anaweza kutenda haya isipokuwa ni wewe? Ni nani Bwana Yesu anaweza kutenda haya isipokuwa ni wewe? Wakiwa jangwani walikosa maji Baba, ukaleta maji Bwana Yesu. Ni nani kama wewe Yesu mwana wa Mungu? Walipoumwa na nyoka ukatuma Bwana Yesu, ukampa hekima mtumishi wako Baba, akaweka mfalme, nyoka ya shaba ikainuliwa juu, wakaitazama wakapona Baba. O Yesu mwana wa Mungu, majeraha ya roho, majeraha ya mioyo yetu yote Bwana Yesu yakaweze kupona. O Yesu mwana wa Mungu, daktari wa moyo, daktari wa afya, daktari Baba. O Yesu mwana wa Mungu, wengine damu zetu O Yesu mwana wa Mungu zimekuwa na uchafu, zimekuwa na infection, ni kwa ajili Bwana Yesu ya mambo ambayo sisi hatuelewi. Tunaomba leo hii O Yesu mwana wa Mungu, ulete uponyaji, ulete ukombozi katika jina lako O Yesu mwana wa Mungu. Matendo yako Baba O Yesu mwana wa Mungu juu yetu Bwana, uyalete mwangaza, uyalete kibali, uyalete nguvu O Yesu mwana wa Mungu. O Baba ninakuabudu, e Mungu ninakuinua, ni nani kama wewe O Yesu mwana wa Mungu? Katika hii jela tumekaa Bwana Yesu, jela ya mateso tumekaa Bwana Yesu, jela ya matusi tumekaa Bwana Yesu, jela Bwana Yesu ya mahangaiko na mateso, umasikini Bwana Yesu. E Baba ninaomba leo hii jela Bwana Yesu, utume neno lako, neno la ukombozi, utume neno lako, neno la upenyo, utume neno lako, neno la kututoa katika hii jela, katika mateso haya. O Yesu mwana wa Mungu, ninajua kwamba uko na uwezo Baba, uko na uwezo Yesu. Majira haya Bwana Yesu ninakuomba, e Baba yangu nakuomba, e Mungu wangu nakuomba, Yesu mwana wa Mungu, tembea katika ibada hii, tena mema yako Bwana Yesu katika maisha yetu, watoto wetu Bwana Yesu wakuone maifana, uvunja madhabahu, ondoa madhabahu, ondoa kila roho, ondoa kila roho, ondoa kila roho, ondoa kila roho. Dada zetu Bwana Yesu wanalia nyumbani, ndugu zetu Bwana Yesu wanalia nyumbani, wengine Bwana Yesu hawana viungo zote za miili yao Baba. Ninaomba Bwana Yesu Baba ukaumbe Yesu mwana wa Mungu, waumbie, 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 waondoe Bwana Yesu wengine kwa wheelchair, waondoe Bwana Yesu wengine kwa mateso, waondoe Bwana Yesu wengine kwa hiyo kansa, waondoe Bwana Yesu wengine kwa kilio, kwa jina lako Baba ninaomba leo hii o Yesu mwana wa Mungu, e Mungu wa miujiza, e Mungu wa ishara, e Mungu wa ibada, e Mungu wa kuinua, e Mungu mwenye nguvu, e Mungu Bwana Yesu, wewe umeshinda mauti, wewe umeshinda kifo. Mapenzi yako Baba yatendeke leo hii, mapenzi yako Yesu yatendeke leo hii, mapenzi yako Ebeneza yatendeke leo hii kwa jina lako Baba. O Yesu nakuabudu, e Mungu wangu Baba, ninajua Bwana Yesu haujawahi chelewa, ninajua Bwana Yesu haujawahi chelewa, ninajua Bwana Yesu matendo yako ni ya haki, ninajua Bwana Yesu uko na uwezo mkuu, ninajua Bwana Yesu ni wewe tu Baba. Ninaomba leo hii anayetamani Kupewa promotion, natuma promotion mbele ya washirika, ninawaombea Bwana Yesu wakiwa kazini, Bwana uwabariki wakiwa kazini, Mungu watende mema, mifugo yao ibarikiwe, wanaofanya farming, farming yao ibarikiwe, kazi ya mikono yao ibarikiwe Baba, maana ni wewe unasema unabariki kazi yao, watenda kazi wote. O Yesu wakumbuke, wape hekima na maarifa, wape roho yako unaowaita Bwana Yesu katika huduma huu. O Yesu mwana wa Mungu, unaomba Bwana Yesu uwape neema leo, uwape kibali Baba, uwape neema Yesu, uwape kibali Yesu, uwape neema Bwana, neema Bwana Yesu, neema Bwana Yesu, neema ya juu, uwaongoze milele, uwatawale milele popote ambapo wamekuwa wakipita. O Yesu mwana wa Mungu, ninaomba Bwana Yesu ukanyeshe mvua yako, mvua ya baraka. O Yesu mwana wa Mungu, Baba tumekuachia kila mambo Bwana Yesu, nimeacha kwako Yesu mwana wa Mungu, ninakuomba leo hii wewe Ebeneza unastahili sifa, wewe Ebeneza unastahili sifa, uabudiwe milele, wewe kimbilio, wewe mwanga wangu, Jehova Shama, Jehova Jire, nakuita leo katika jina lako, nakuita leo katika jina lako, ee Bwana Yesu. Baba wakumbuke, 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 wakumbuke washirika wote Baba, wakumbuke, wakumbuke wana community hii, wakumbuke, wakumbuke wote walio maeneo haya, wakumbuke, wakumbuke wakiwa nyumbani kwao, wakumbuke, wakumbuke, watende mema Yesu, watende mema Bwana Yesu mwana wa Mungu, mbele zako Bwana ninainama leo, mbele zako Yesu nimeshuka leo, mbele zako Baba ninakuabudu o Yesu mwana wa Mungu. O Baba ninakuomba waondolee mzigo, wabebe Bwana Yesu hiyo mizigo Baba wamechoka nayo, wengine ni kansa, wengine ni monia, wengine mauti, wengine taraka. O Yesu wamechoka, e Bwana wamechoka, wengine ni malaria, wengine hawafahamu uchafu wa ukao. O Yesu mwana wa Mungu, o beba beba Baba mizigo yote Bwana Yesu, wengine Bwana Yesu, Yesu mwana wa Mungu wamebaki na laana, ondoa kila laana, ondoa kila laana, ondoa kila laana, laana za wazazi, laana za waajiri, laana za wakuu, laana za wachungaji. O Yesu mwana wa Mungu, ninaomba siku ya leo, achilia kibali, achilia nguvu zako, achilia mamlaka, achilia utawala. O Yesu mwana wa Mungu, ondoa, ondoa, ondoa wingi wetu, ondoa, ondoa, ondoa hekima yetu, hekima yako Baba itujaze leo hii, akili zetu Bwana Yesu zijaze na mambo yako, maarifa na hekima yanayotoka kwako. O Yesu mwana wa Mungu, ni wewe tu Bwana Yesu tunakuabudu milele, ni wewe tu Bwana Yesu uliye na uwezo, mamlaka na utawala. Baba tunakuomba, o Yesu tunakuita kwa unyenyekevu Baba Yesu, sikia maombi haya Yesu mwana wa Mungu, baraka za watu wako mahali zimefichwa. O Yesu mwana wa Mungu, nazidai Bwana Yesu kwa haya madhabahu kwa ajili yao. Yesu mwana wa Mungu, ondoa za watu wako mahali zimefichwa, nazidai Bwana Yesu kwa haya madhabahu watoto Bwana Yesu, hiyo roho ya taraka, hiyo roho mfalme, roho hiyo Bwana Yesu, roho ya mateso iondolewe Baba, roho hiyo ya chuki iondolewe Bwana Yesu, lesbianism itolewe mara moja kwa jina lako Baba. Hiyo roho sio yako, inaomba Bwana Yesu wewe Ebeneza Baba, macho yako ni makali. O Yesu mwana wa Mungu, e Baba ninakuita, ninakuita Bwana Yesu, ninakuita my Father, ninakuita Mungu wangu, ni nani kama wewe? O Yesu mwana wa Mungu, wewe unaweza mambo yote Bwana Yesu. O Baba mfalme, na kuinua leo hii, ni nani kama wewe? Tawala, tawala Baba, tawala, tawala Yesu, tawala, tawala Ebeneza, tawala, tawala Mungu wangu, tawala, tawala Jehova, wewe Jehova Jire, tawala, tawala Bwana Yesu. Ninajua Bwana Yesu hakuna jambo Bwana Yesu lililo ngumu kwako. Wengine wetu Baba, nguo zetu Bwana Yesu, wengine wetu Baba, damu zetu Baba zikachukuliwa kwa madhabahu ya uganga. Sasa hivi Bwana Yesu, incantation na incantation na malanguzi yote yamefanyika Baba Yesu mwana wa Mungu, katika madhabahu, madhabahu ya wachawi, katika madhabahu, madhabahu ya uganga. Wengine wetu Baba, majina yetu Baba yalipinduliwa yakaandikwa chini ya Yesu mwana wa Mungu. Ninaomba leo hii katika jina lako, komboa, komboa, komboa watu wako, komboa, komboa, komboa nchi yako, komboa, komboa, komboa hii kaunti, komboa huu mtaa katika jina lako. O Yesu ninakuita wewe mwenye mbingu na nchi. O Yesu ninakuita mwenye mbingu na nchi, in the name of Jesus. Baba ninakuita, wafungue macho watu wako Baba, wafungue biashara yao, kila mizimu ibiwe baharini, iachilie watu wa Mungu, kila mmoja enda mbele za Bwana. Shetani sio rafiki ya mtu, enda mbele za Bwana. Ni jambo gani unahitaji? Let God do it for you in the name of Jesus. Hata kabla ya siku hii kuisha, let there be good news. Achilia.
Mwema katika ulimwengu wa kiroho, in the mighty name of Jesus Christ. Yesu, shuka kwa watu wako, ulete neema na baraka, kibali na uwezo, nguvu na mamlaka kwa utawala wako Baba. Maombi haya yote Baba Yesu mwana wa Mungu, mbele zako Baba, nimeachilia leo hii neema yako Bwana Yesu, kibali chako Yesu kishuke kwa watu wako, ukombozi Bwana Yesu, deliverance kwao, deliverance kwa nyumba zao. O Yesu mwana wa Mungu, hizo nyoka zikamatwe, zikose uhai, au pana wakamatwe kwa nyumba za washirika walio katika mapango, wakamatwe Bwana Yesu, walio ndani ya mapango wakamatwe Bwana Yesu, watolewe mpangoni, watolewe mapangoni, watolewe mapangoni, kila mahali Yesu, katika ulimwengu wa vile wa kiroho, vita ianze kuanzia mashariki, kaskazini, east and west, hata south. Vita ianze, vita ianze, vita ianze, vita ianze, vita ianze. Natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto nyumbani kwenu, natuma moto baharini, natuma moto kila mahali, moto wake, moto wake, popote ambapo uliwahi kataliwa, natuma moto. Vita zianze, vita za kiroho, wa ukombolewe. Aliyenena mabaya juu ya maisha yako, hiyo roho ipiwe. Ulizaliwa ufanyike mtu wa hekima, ulizaliwa uinuliwe juu. Roho ya huduma ikutafute, roho ya huduma ikutafute, roho ya huduma ikutafute, hata kama ustahili, hata kama ufai, hata kama ufai, hiyo roho ikutafute, hiyo roho ikutafute. In the mighty name of Jesus Christ, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, neema ya Bwana ikutafute, neema ya ukombozi ikutafute. Chochote ulipoteza kirejeshwe, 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 kirejeshwe. Holy Ghost, naita moto kwa nyumba hii, naita moto kwa nyumba hii, moto wa ukombozi, moto wa kuinuliwa, moto wa advancement. Holy Ghost, Yesu mwana wa Mungu, Baba ninakuita, Yesu ninakuita, Baba ninakualika kwa nyumba hii. Nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono kwa ibada hii, nyosha mkono, wajaze na roho, wajaze na roho, wajaze na roho. Ninawaondoa kwenye vifungo, vifungo za wachawi, vifungo za wazazi, vifungo za madhabahu ya kwenu. Hiyo roho unaitoa mara moja, ikose uhai, kuachilie in the mighty name of Jesus. Roho ya unabii, roho ya utawala, roho ishuke kwa huu mkutano, vita ifanyike kwa ulimwengu wa kiroho, watu wakombolewe, watu wakombolewe kwenye mapango, watolewe kwenye mapango, watolewe roho za divisible, kila diviners wote wakamatwe, waachilie maisha yako. Aliye na nguo yako hakuachilie mara moja, aliye na nywele yako hakuachilie mara moja. Hiyo roho iliyokuteka nyara, in the name of Jesus, in the name of Jesus, ukombozi uanze. Natuma moto kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu ipiwe na radi, ipiwe na radi, ipiwe na radi, ipiwe na radi, ipiwe na radi. Ni nani huyo anakuja kwa ndoto? Mwanaume wa kimapepo, ni mwanamke wa kimapepo. Hiyo roho ikamatwe, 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 ikamatwe. Navunja hayo magano, navunja hayo magano. Vita ifanyike, watu wa Mungu waachiliwe, manabii waachiliwe, waachiliwe kwa jina la Yesu, wainjilisti waachiliwe, neema itawale. Hiyo roho ishuke mara moja, in the name of Jesus. Roho ishuke, roho ya ukombozi. Hiyo kansa itoke, hiyo mikono inaganda iishe, hiyo miguu iishe, mapigo ya wachawi kwenu yaishe katika jina la Yesu Kristo, yaishe, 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 yaishe. Hiyo ajali naiondoa kwa anga, hiyo ajali naiondoa kwa anga, kifo cha mapema natoa kwa anga. In the mighty name of Jesus. Bwana Yesu, maombi haya nimeyachofya ndani ya damu yako, na kila mmoja inuke kwa miguu yako. Tunapoingia katika vita za kiroho, upigane kwa ajili ya maisha yako.
Upigane kwa ajili ya anga yako, upigane kwa ajili ya ndoa yako. Kuna watu wanaotamani kukuangusha in the mighty name of Jesus Christ. Napiga kila bahari, napiga kila roho, napiga mizimu ya kwenu, napiga roho hiyo, napiga hiyo roho, napiga hiyo anga, kila anga ya mateso naipiga, naipasua katika jina la Yesu Kristo. Vinyago za wachawi napasua zote, chupa za wachawi napasua zote, kila miamba ambayo imemeza jina lako, hiyo miamba iachilie jina lako in the mighty name of Jesus Christ. Iachilie jina lako, watu wajazwe mara moja na nguvu za Mungu zishuke kwako kama radi leo hii in the mighty name of Jesus Christ. I dedicate all of you before the King of Kings. I dedicate all of you before his mighty hand. I dedicate all of you before his kingdom. I dedicate all of you. Yesu awapokee, Yesu awapokee, Yesu awapokee in the name of Jesus. Naachilia nguvu katika anga hii, naachilia nguvu katika anga hii. Yesu awachukue, awafundishe, awahekimishe hizo roho zote. Nafuta majina yenu, ninafuta, ninafuta, ninafuta. Ndio hiyo power, hiyo power ishuke kwenu, hiyo power ishuke kwenu kwa maisha yenu, iwatawale in the name of Jesus. Loose, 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 loose. Hiyo kifungo ikatike mara moja katika ulimwengu huo, ulimwengu wa kiroho. Hiyo kifungo ishe, damu yako ioshwe, damu yako isafishwe, magonjwa yatolewe, damu yako isafishwe, ubaki na uhai wa Jehova. Damu yako isafishwe, uchafu utolewe, uchafu wa laana, uchafu wa kifamilia, uchafu wa madhehebu, uchafu wa madhabahu ya kwenu. Hiyo roho naipiga Holy Ghost. Natuma roho nyumbani kwenu, akate hiyo minyororo, akate kwa miguu yako, akate kwa mikono yako, kila agreement, kila agreement mpaka ya mbinguni. Vunja hiyo madhabahu, bomoa hiyo anga, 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 bomoa hiyo anga. I destroy it, I destroy it, I destroy it, I destroy it. Kila roho ya utawala, utawala wa kiroho, utawala wa kiroho iliyoinuka na watumishi wa Mungu waliotangulia, hiyo roho sehemu yake naiachilia kwenu, naiachilia kwenu, naiachilia kwenu. Holy Ghost, Holy Ghost, ibada hii roho atawale, ibada hii roho ashuke, mizimu ipiwe, watu wa Illuminati, devil worshiper wapigwe mara moja kwa haya maeneo, wapigwe mara moja katika anga hii. Holy Ghost, rema shataraba remaganda delidaria rebazika rimadoria, in the mighty name of Jesus Christ. Roho ya Bwana ishuke juu yenu, napasua miamba, napasua miamba, napasua miamba. Malaika, malaika washuke kwenu mara moja. Touch, touch, touch. Hiyo roho ishuke kwako mara moja, roho ya ushindi, roho ya urejesho, roho ya baraka, roho ya kwa manufaa, roho ya kuinuka. That is the power I'm talking about. Hiyo power ishuke kwenu, hiyo power, hiyo power, hiyo power, hiyo power, hiyo power. Watu wazaliwe upya katika ibada hii, katika ibada hii, katika ibada hii. Vita ianze na madhabahu, na madhabahu ikuachilie mara moja. Loose, loose, loose. Hiyo ugonjwa iachilie watu wa kwenu, hiyo ugonjwa iachilie watu wa kwenu, hiyo taraka iachilie watu wa kwenu, in the name of Jesus. Holy Ghost. Yesu, Yesu, Yesu. Ibada si yangu, ibada ni yako, ibada ni yako, ibada ni yako. Shuka wewe mwenyewe, wachaze mara moja. Shuka wewe mwenyewe, wachaze mara moja. Shuka wewe mwenyewe, shuka wewe mwenyewe, shuka wewe mwenyewe, shuka wewe mwenyewe, shuka wewe mwenyewe na roho yako Ishuke juu yao, na roho yako ishuke juu yao. Naita Roho Mtakatifu ashuke kwenu, ashuke kwenu, afute, afute mabaya yaishe, aondoe jeneza, aondoe hiyo kifo. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. I baptize all of you by fire, by fire, by fire, by fire. Receive it, receive it, receive it. Holy Ghost. Hiyo mvua ianze kutoka kwa madhabahu, ishuke kwa kila mmoja, kuanzia kwa kila mmoja. Hiyo roho iwatawale, hiyo roho iwatawale, hiyo roho iwatawale, hiyo roho iwatawale, hiyo roho iwatawale. Karama ziko juu yenu, karama ziko juu yenu, nira zote zitolewe, kila nira itolewe kwako, kila laana itolewe kwako. In the name of Jesus Christ, ninaachilia nguvu, ninaachilia fire. Hiyo moto ishuke kwenu, moto, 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 moto. Holy Ghost, hiyo fire, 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 fire to bring down kingdoms. Fire, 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 fire. I call upon the Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy, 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 holy. Ishuke kwenu mara moja, ishuke kwenu mara moja. Utawala wote utolewe mara moja. Ndio hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho ipenye kwenu. Ulizaliwa ufanyike mtu mkuu. Nani alikushika? Nani alikulaani? Nani alikukamata? Nani alisema utaendelea? Hiyo roho naipiga, naipiga mara moja. Hiyo roho naipiga, naipiga mara moja. In the name of Jesus Christ, napiga hiyo roho ikuachilie, ikuachilie laana za kwenu. Ninazitoa, ninazitoa, ninazitoa. Holy Ghost. Kila mmoja wekelea mkono juu ya tumbo yako. Jehovah Shammah, Jehovah God, Jehovah God, Jehovah God, wape wote neema, neema ya upenyo na kibali. Jesus, Jesus, Jesus. Touch them now. Wherever they are, let them be touched by that power, by that mighty hand. In the name of Jesus, touch them, my Father, by your power, by your presence, by your ability, by your presence, by your ability. Waguze wote, waguze wote, waguze wote, waguze wote. Tafuta wale unahitaji, waguze kwa damu yako, waguze Bwana Yesu, waguze mara moja, waguze mara ya pili, waguze mara ya tatu, waguze mara ya nne, waguze mara ya tano, waguze mara ya sita, waguze mara ya saba. Hiyo roho ishuke juu yako, hiyo roho ishuke juu yako, roho ya huduma, hata kama hukusoma, roho ya huduma. Hapa si masomo, hapa ni roho. Ndio hiyo naachilia roho kwa anga, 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 roho kwa anga. Touch my Father. Mara ya nane waguze tena, mara ya tisa waguze tena, mara ya tisa, mara ya tisa, mara ya 10. Maisha yao yaanze upya, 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 maisha yao yaanze upya. Roho yako itawale mahali hapa Yesu, roho yako itawale, maisha yao yaanze upya. Natoa kila roho katika anga hii, natoa kila roho katika anga hii, natoa kila roho kwenye anga yenu. Maisha yenu yaanze upya, maisha yenu yaanze upya, maisha yenu yaanze upya. Miguu yako, ni nani aliingia kwenye hiyo miguu? Umeshindwa kutembea, umeshindwa kutembea. Ulimwengu wa kiroho, nani alikuvua viatu? Nani alikutoa viatu? Ni nani huyo? Hiyo roho naitoa mara moja, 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 naitoa mara moja. Holy Ghost, mara ya 11, Roho wa Bwana shuka.
Roho wa Bwana shuka mara ya 12, wajaze tena 12 times. Speed of grace, speed of grace, speed of grace, speed of grace, speed of grace. Yesu tawala, tawala my Father, wajaze na neema, kibali na nguvu, uwezo wako pia. Yesu ni wewe tu. Bwana ninakuabudu. Yesu ninakuabudu. Hakuna mtu wa kushika hii kamera. In the mighty name of Jesus. Yesu ninakuabudu. Yesu ninakuinua. Nani aliye kama wewe? Uliye na uwezo, uliye na utawala, uliye na mamlaka. Baba ninakuabudu. Mungu ninakuinua. Yesu ni wewe tu. Wajaze na neema, wajaze na moto. Ndio hiyo moto juu yako, moto kwa maisha yako. Ndio hiyo fire. Holy Ghost. Na nena moto juu yenu, moto juu yenu, moto juu yenu, moto juu yenu. Prophetic anointing ishuke kwako leo hii, ishuke kwako leo hii. Evangelical anointing ishuke kwako leo hii. In the name of Jesus. He told me when I come here I demonstrate his power. Ndio hiyo power juu yenu. Holy Ghost. Hiyo power ishuke kwako 12 times, 12 times, 12 times, 12 times. Waliokufunga walifanya kazi ya bure, waliokufunga walifanya kazi ya bure. 12 times. Anointing ya Elijah ndio hiyo kwenu, ndio hiyo kwenu, ndio hiyo kwenu. Navunja miamba yote, natangaza anointing ya Elijah, anointing ya Elijah, anointing iliyotembea na Elijah ishuke kwenu. Demonstration of power, wazaliwe upya, watu wa kuhubiri Injili, wazaliwe upya, watu kufanya ukombozi in the name of Jesus. Lord Jesus, Lord Jesus, holy is your name, powerful is you, greater is you, greater is you, greater is you, greater is you. Moto inawaka ndani ya nyumba hii, hamtaweza kutembea nayo. Ndio hiyo moto, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto. Yesu watafute, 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 watafute revelations, watafute, watafute anointing. Hiyo power inakuja kwenu in form of fire, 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 in form of fire. Pokea hiyo roho, hiyo roho pokea. Receive it now, receive it now, receive it now. Wachache wote, wachache wote na nguvu za uponyaji. Deliverance. Yesu. Sharida, Demarida, Dekanto, Ribarideria, Rabida, Ramakada, Rariega, Shimaderia, Ragido, Rakeredia, Rebasharama Darida, Rekodika ya Salabaredia, Raberida, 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 Raberida. Double anointing to take you out of your family. Double anointing to take you out of shame. Double anointing. Hiyo roho, hiyo roho ipenye. Hata kama mnafunga masikio yenu ya kiroho, hiyo roho ipenye mara moja, ipenye mara moja, ipenye mara moja, ipenye mara moja, ipenye mara moja. Holy Ghost, hautafungiwa, hautafungiwa, hautafungiwa. Hiyo roho ipenye kwenu. Lord Jesus. Baba nakuabudu, nasema ni asante, maana wewe ni Mungu, akili zako zinashinda akili za wanadamu. Yesu ninakuabudu, Yesu ninakuinua, jemedari wa uzima, nani kama wewe? Sifa na ibada na kurudishia Bwana, sifa na ibada narudisha kwako. Yeyote aliwaitwa na Mungu kwa ndoto ama kihalisi, natuma roho spesiali juu yako, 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 inawaka mara saba, mara saba, mara saba, mara saba, mara saba, mara saba, mara saba. Yesu iwake 7 times, 7 times, 7 times. Hiyo roho iwake inatoa kansa, hiyo roho iwake inatoa HIV, hiyo.
Hiyo roho wake inatoa kila laana zote. Seven times. Malaika shuka na moto na kibali na kipaji cha moto, with the crown of fire, the crown of fire, the crown of fire. Wote waliokuwa mahali hapa wapewe neema mpya, neema mpya, neema mpya, neema mpya, neema mpya, neema mpya, neema mpya. Holy Ghost, napiga baharini, waachilie nyota za watu, napiga kuzimu, waachilie roho za watu ziachiliwe, roho za watu ziachiliwe, roho za watu ziachiliwe, roho za watu ziachiliwe. Napiga kila madhabahu ikaachilie roho. Jehova Shama, Jehova Jireh, Baba nakuabudu. Ikiwa Yesu unanifundisha lugha ya China na wandoto na naifahamu, wafundishe hawa, wafundishe, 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 wajaze na kibali, wajaze na nguvu za maombi, wajaze na kipawa. Impartation ingie kwenu mara moja, impartation ifanyike mara moja. Waliowadharau Yesu awainue, waliowadharau Yesu awainue, wajaze wote ndani ya nyumba hii. Yesu wajaze, wajaze na neema. Shuka wewe mwenyewe sasa, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, the Trinity of God, shuka na utawale watu wako. Kusanya, kusanya, kusanya kila roho ya uchawi, kusanya, kusanya, kusanya kila madhabahu ya kushindwa, kusanya, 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 kusanya kila roho iliyotumwa kwako ikuangamize usiku. Kusanya, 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 kusanya kila roho ya madhabahu ya kigeni. Kusanya, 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 zika ndani ya moto Bwana Yesu, ukachome katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, ninakuabudu, ninakuinua milele. Asante kwa neema, asante kwa kibali, asante kwa ukuu, asante kwa uwepo wako. Yesu, ninakuabudu, nasema unastahili. Sifa na ibada ni zako milele. Tawala ibada hii Yesu, walete wengi katika ibada hii, wakomboe kwa jina lako, wajaze kwa neema yako, kibali na nguvu, uwezo na mamlaka ikae juu yao. Ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen.